Ya hello hello hello, mambo vipi ndugu zangu, mko poa? Alhamdulillah, namshukuru Mungu niko mzima, bila shaka na nyinyi mpo mzima popote mtazamapo. Leo napenda kuzungumzia kitu muhimu sana, just ni kukumbushana. Kwa hakika Allah amesema fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, basi kumbusha, kumbushaneni, hakika ya ukumbusho unaonufaisha waumini. Basi na mimi nachukua fursa hii kuwakumbusha kitu nacho si kingine, saatahaddath an min ni'amillahi subhanahu wa ta'ala, katika neema za Mwenyezi Mungu mtukufu alizotupa sisi wanadamu. Katika neema kubwa kabisa alizotupatia huwa alhawasu. Alhawasu tuseme kwa Kiswahili ni mifumo ya fahamu, mifumo ya fahamu ambayo Allah tabaraka wa taala ametupatia. Kuna wengine amewapa, kuna wengine hakuwapa. Kwa hiyo ni jukumu letu kushukuru na kusema alhamdulillahi katika kila kitu alichokupa. Ya kwanza kabisa Allah ametupatia huwa as-samu. As-samu kama naqulu as-samu ni'ma wa huwa ni'ma kabira, yani kusikia ni neema kubwa sana. Kusikia ni neema kubwa. Kuna wengine maskini hawasikii, viziwi hawasikii. Mwingine anasikia kidogo kwa mbali mpaka uongeze sauti kubwa ndio aweza kusikia unasema nini. Sasa wewe Allah amekupatia masikio na unasikia kilicho kinachozungumzwa hata kwa mnong'ono unasikia, basi chukua fursa kumshukuru Allah, nasema alhamdulillah. Mshukuru Allah, mshukuru Mungu aliyekuumba ndiye aliyekupatia hiyo. Jambo jingine ambalo tunaweza kusema huwa atadhawuqu. Atadhawuqu ni'matun, kuonja. Kuonja ai kuwa na ladha, kupata ladha ni neema kubwa, neema kubwa ambayo tumepewa sisi. Hakika neema hii huwa ikiondoka wakati ukiwa unaumwa, chakula chochote mpaka kile ukipendacho huwezi kukipenda. Umepata chakula kizuri kabisa chenye ladha nzuri ukiwa mzima, lakini siku unaumwa testi imeondoshwa. Ukiweka hapa mdomoni unakula kitu kama unajisikia unakula kitu gani, basi unaamua huli kabisa kwa sababu ya ile neema ya kuonja, ai atadhawuku imeondoshwa. Basi hiyo inakufanya wewe ujisikie vibaya kweli kweli kwa sababu hiyo. Sasa ukiona neema hiyo Allah tabaraka wa taala amekupatia, basi mshukuru, nasema alhamdulillah. Neema nyingine huwa albasaru ni'matun. Albasaru neema, kutizama na kuona ni neema kubwa sana. Allah tabaraka wa taala amekupatia macho, wewe unaweza kutumia macho haya kutizama. Khali balak, kuwa makini, usitumie macho yako kutizama vitu ambavyo ni vibaya na havifai. Tumia neema hii ya macho kutizama jambo ambayo ni mazuri na ni halali, kwa usio kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ndugu zetu wengineo ambao Allah amewanyima neema hii ya macho hawawezi kuona, wanatamani kupata neema hii japo kidogo waweze kutizama ulimwengu upoje. Ndugu yangu, khali balaka fi hadha. Wa neema nyingine ambayo Allahu tabaraka wa taala ametupatia sisi huwa as-sam'u neema. Nimeshasema hiyo, kusikia neema. Albasaru neema, kuona, kutizama ni neema. Watadhawuqu neema, kuonja pia ni neema. Hakika neema hizi ni neema kubwa sana ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia sisi. Hakika tutaendeleza na hii kuzungumzia neema zilizobakia, lakini kwanza chukua hizo hapo zifanyie kazi. Maalesh ya akhwanna, law tara hadhihi alvideo fi ay makanin anta la tansa subscribe am idghat fi alkalimati alhamra almaktub subscribe fi hadha alqanati, ay fi hadhihi alqanati Maginatv kay yasil alkathir ma nadau fiha. Na kuomba ufanye subscribe, kubonyeza kitufe hicho hapo chekundu ili uweze kupata video nyingi tunazoziweka. Wa ila liqa wa ma'as salama.